Kana nasu ummatan wahida, watu walikuwa ni umma mmoja, wanaendeshwa kwa mwongozo mmoja, wana dira moja, lakini wakagawiwa, wakapotoshwa waliopotoka na wakabaki kwenye haki waliobaki. Lilipotokea hilo, fabaatha Allahu nabiyina mubashirina wa mundhirin, ndo maana Allah akawa na utamaduni wa kupeleka wajumbe wake katika binadamu. Mitume aliyowatuma au manabii aliyowatuma wanafanya kazi ya kuwahubiria watu, wanawabashiria watakaokubali mahubiri hayo watapata kheri, na wanawaonya watakaoyakataa mahubiri hayo watapata shari. Maana mtume hana uwezo wa kuwalazimisha watu akawasimamia kwa nguvu, lazima waishi maisha ya dini. Kwa hiyo kazi ya mtume yote inakuwa bashiran wa nadhira, kaja na bidhaa na nadi, atakayeikubali, atakayeikataa atapata shari. Ndo kazi ya mtume. Katika kazi hii wanayopewa hawa mitume, kisaidizi wanachokuwa nacho, wa anzala mahum alkitaba, nabii huja pamoja na kitabu cha mwongozo kutoka kwa Allah. Kitabu hiki sio utani, sio kama ni novo ya kukaa ukeshakuwa umepumzika usome. Anzala maahumul kitaba bilhaqi, Allah amewatuma mitume wake, pamoja nao huwafungamanisha na kitabu cha mwongozo kwa haki. Haki ni kinyume cha batil. Hakuwa Allah anakusudia kucheza kuleta hivi vitabu. Seriously, anataka uwe ni mwongozo kwa watu. Kwa hiyo hawa mitume watumie hivi vitabu vyenye mwongozo, liyahkuma baina nnasi fima ikhtalafu fihi. Mwongozo wa kitabu hichi atumie nabii huyu kuwaongozea watu, ahukumu baina yanayojiri kwenye watu, kwenye mambo ambayo wamehitilafiana. Kwani mmetofautiana wapi? Tumetofautiana hapa, hawa wanasema hivi, hawa wanasema hivi. Kile kitabu kilicholetwa kwa haki wakubaliane nacho wote, kiwaongoze kwenye panapotakiwa. Mushkeli uondoke, furqa ziondoke, wawe wamoja, waelekezwe kwenye haki. Haki ni moja tu, sio nyingi. Batili ndo zinakuwa nyingi. Wamakhtalafa fihi, na hakuna wanaokhitilafiana kwenye vitabu hivyo vya mwongozo vilivyotumwa, illa alladhina utuhu, isipokuwa wanaotengeneza khitilafu na wakazipalilia ni wale wanaopewa hivyo vitabu. Watu wanaopelekewa vitabu ndio wanaotengeneza mifarakano, na huwa ina maslahi kwa dunia yao. Kwa hiyo wale waliopelekewa kitabu ndio wanaotengeneza furqa, wakawagawa watu. Min baadi ma jaatuhumul bayinatu, wanawagawa watu baada ya kwamba ubainifu wameshaletewa, ndo umo kwenye hicho kitabu. Kwa hiyo wao wanakuwa wanakikataa kile kitabu, wanatumia vitu vingine, wakawagawa watu kwa maslahi yao ya dunia. Wanawagawa watu baada ya kuwa ubainifu umeshawafikia, linalotakiwa washaambiwa. Kwa nini wanafanya hivi? Baghyan bainahum, ni kwa sababu kila mmoja hutaka awe juu. Lazima viongozi tuwe sisi, lazima hili jambo tusimamie sisi, lazima juu tukae sisi. Kwa hiyo kama kuna mwingine kapewa huo ujuu akaambiwa huyu ndo akae juu, hata awe mtume watu watamkataa, sema hapana, tukikubali huyu ndo awe kiongozi, yani sisi hatuna kitu, hatuna chetu. Kwa hiyo wanajiuma pamoja, wanaungana, wampige vita, hata kama ni mtume katumwa na Allah. Fahadallahu alladhina amanu, pakitokea mizozano kama hiyo, wengine wanapigana kulinda dunia, wengine wanapigana kutafuta akhera, wengine wanachanganyikiwa, sasa tumsikilize nani? Mbona wababe wamekuwa wengi, wanatunishiana misuli. Fahadallahu alladhina amanu, ikifikia kesi hiyo, hali hiyo, Allah huwapa hidaya yake, huwaongoza wale wenye imani ya dhati.
Kwa hiyo hapa imani ndo inamata. Fahadallahu alladhina amanu, hali ikiwa hivi, mivutano, mizozo baina ya watu, kitabu kinasomwa, lakini hicho kitabu pia watu wanafarakana kwenye kitabu. Wengine watasema akasema sivyo, ana tafsiri potofu, ana hivi ana hivi. Makundi yanagawika, hawa wanaamini huku, hawa wanaamini huku, hawa wanashabikia kundi hili, hawa wanashabikia kundi hili. Wengineo waliokuwa hawajui wafuate wapi wanabaki wamechanganyikiwa. Sasa hapa kinachoweza kumvusha mtu kwenye mitafaruku huu ni imani ya dhati. Fahadallahu alladhina amanu, Allah huwaongoza wale walioamini kweli, limakhtalafu fihi, kwenye jambo ambalo jamii ya watu wamehitilafiana kwalo, min alhaqi, katika masala ya haki, biidhnihi, kwa idhini yake. Wenye imani ya dhati Allah huwaongoza kwa sababu ya ile imani yao, kwa idhini yake akawaelekeza sawabu ni hii, hapa ndiyo sawa na huku kwengine sio sawa. Kwa hiyo wewe ukiona huko katika mtafaruku hujui ushike wapi, boresha imani yako tu kwa Mola wako, na ukimwomba muombe kwa dhati kutoka moyoni, akuelekeze haki iko wapi, atakuelekeza. Fahadallahu alladhina amanu limakhtalafu fihi min alhaqi biidhnihi, Allah huwa anawaongoza wenye imani ya kweli kwenye lililohitalifianwa ndani yake, kwa idhini yake huwaongoza waumini, akawaelekeza kweli iko huku, nendeni huku. Wallahu yahdi man yashau ila siratin mustaqim, na Allah siku zote humuongoza anayemtaka, na anayemtaka ni yule anayetaka mwenyewe. Yule aliyekuwa tayari kuongozwa, basi Allah na yeye yuko tayari kumuongoza. Wallahu yahdi man yashau, na Allah humuongoza anayemtaka, ila siratin mustaqim, akamuelekeza kwenye njia iliyonyooka. Njia iliyonyooka haina mashimo, haijapinda, hii hapa, kaa elekea huku. Basi moja kwa moja kwa ulaini mtu anakwenda kwenye haki na bila ya usumbufu wowote, akiwa na imani ya dhati. Kama na yeye imani yake nayo ina mushkeli, atakuwa anayumba kama wanavyoyumba watu wengine.